Kibenge TV.
Raia 10 wa Kongomani wamekufa, makumi wengine kujeruhiwa, mamia kukimbia tena, huku mifugo aina ya ng'ombe wanaokadiriwa 200 wamebebwa, kondoo, mbuzi, kuku, bata bila hesabu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Walikuwa mbele, wale wenye walikuwa mbele ndio wenye walikuwa wanaenda wanasema tufate mtu, atufate raia, tunafuata Red Tabara. Kwa hiyo kumbe wana shaba yao kubwa ya kupeleka ngombe, ndio wakapeleka ngombe na raia wakakamata raia na kuanza piga kuvula makoti na watu kusambaratika, kila mtu akaenda kwenye maeneo kwenye alikuwa tena zamani wakati walikuwa tena Masango.
Hayo yametokea siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa Februari mwaka 2022 katika kijiji cha Kitoga na Rubuga, vijiji vya kitongoji cha Kigoma, halmashauri ya usultani wa Wafuliru tarafani Uvira, mkoa wa Kivu Kusini Mashariki, humu mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi wanasema kuwa kundi la Imbonerakure kutoka nchini Burundi, nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lilitoa la mgambo kuomba raia waliokimbia machafuko kurudi. Imbonerakure wakitaja kwamba ni dhahiri wao Imbonerakure wamekuja kusaka Red Tabara na sio kuzuru raia. Ndipo viongozi wa vijiji wakaitisha watu kuitikia wito huo. Mara wakiwa kwenye hotuba, Imbonerakure walianza kufyatua risasi hewani. Duru zingine hueleza kuwa walipokuja na la mgambo lao, Imbonerakure walikuja wakifyatua risasi hewani, watu wakaanza kutapakaa. 10 ya wananchi ikapatwa na risasi hizo za mpenyezo hadi kufa, wengine kujeruhiwa, kama anavyozungumza hapa mkuu wa shirika la raia katika misitu ya Fizi, Mwenga na Uvira, Bwana Pacific Kararuka.
Ndio, kumefariki watu na wengine mpaka hivyo hawajajulikana walipo, kwa sababu walitawanyika humo kwenye milio ya masasi ilikuwa ikilia, watu wakakimbia, ila watu 10 tayari wameripotiwa wenye wameonekana kwa macho ya raia. Sisi kama vile shirika za kiraia tunaomba government iangalie jinsi itaproteger raia, kwa sababu tumelia sana siku za kutosha, lakini hatupate msaada wowote. Watu wa leo wanasumbuka na mvula na njala na magonjwa, lakini hatuoni hata msaada wa government. Hatujui kama ni nini government inatafuta kwa raia kusema isumbuke mpaka mwini hivyo. Kwa kweli tunashangaa sana, na hii kitendo itatuma tunaisha sisi raia ya Plateau na raia ya fasi zingine pia.
Imbonerakure walipotawanisha watu kwa risasi wakaanza uporaji, kama anavyoeleza hapa Bwana Ruben Matenga kutoka muji wa Masango.
Na kuhakikishia kwamba Mbonerakure wakati zilitokaka katika vijiji vya Masango vikaingia Kitembe, kuingia Rubuga, kuingia Kitoga. Walipotoka Kitoga ndipo waliingia Rubuga na kutafuta kwamba watu waongee nao, ila watu wakakatala kwamba hawezi ongea nao, japo hiyo tangu mbele walikuja hawakuwashirikisha kwenye maongezi. Wale wa Mbonerakure waliiba pale ngombe Rubuga wakazipeleka kwenye wako kule Kitoga. Tangu mwanzo tuko tunalalamika, tunalalamikia serikali, serikali sekomsi inafanya sambla me, tukagundua kwamba wao nao pia ni complice na wale wa Mbonerakure, sababu hawezi kuwa mkaaji na unateseka vile mbele ya serikali kameme.
Bwana Naluvumbu Kibambala ni kiongozi wa kijiji cha Mashuba katika misitu jirani ya eneo la tukio, anasema.
Cha mshangao bwana journaliste, wakati watu waliporudi na mali zao na ngombe, walipofika Rubuga, zile ngombe zote zilinyang'anywa na kupiga masasi ambayo hayana idadi. Hatujui ya kwamba kuna watu waliofariki na kila mtu alikimbia kivyake. Hiyo inatuuma sana mioyoni mwetu, na ndio maana tumekuja kuambia opinion internationale ya kwamba hatujui hasa hawa ndugu zetu wa Burundi ni nini kisa ambao wanatufuatia iko bwana journalist. Maana tunaona sasa kwenye tunaanza elekea ni pabaya, sio pazuri. Inaonekana ya kwamba kuna dili au kuna agenda kasha ambayo yuko nyuma ambao wanaifuata, sio Red Tabara. Maana Red Tabara haipo kule. Red Tabara wanajua sehemu waliiacha, lakini wanaendelea kufuatia raia ambao wamesha kimbia na ambao wanawaita wenyewe waje wakae kwa amani na wao, lakini wanawanyang'anya mali yao bwana.
Naluvumbu ameendelea kusema
Imbonerakure wame coalisé avec Gumino Twirwaneho wametoka kwenye vijiji vya Masango Na Mbonerakure zikaja kujiinstaller Kageregere, kama vile Kaholoholo, Kiriama na wengine wakaja mpaka Kitoga na wameoccuper village yote ya Kitoga kama ni ya kwao. Hiyo tena ni ingine kitu ambacho kinahuzunisha sana, kwa sababu Kitoga ni village ya wakaaji wa autochtone, lakini isha kuwa occupée na coalition ya Mbonerakure avec Red Tabara. Wana mpango wa kufuatilia watu mpaka Muhuzi kule ambako raia wamekimbilia. Kwa hiyo hiyo yote tunataka kuonyesha serikali na tunataka kuonyesha opinion internationale ya kwamba watu wa Haut Plateau wako mal vu na wako muhali ambayo hatujui nini kitato.
Bwana Semadari ni miongoni mwa wananchi wa eneo hilo, amedai kuwa amekerwa na swala hilo la Imbonerakure.
Nina huzuni sana na government yetu. Hatujui kama tuna viongozi hususani ambao wanaongoza serikali yetu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mabandia watoke kwenye nchi yao waingie kwenye nchi yetu na kujitangaza rasmi, na mahali tuko na gouvernement ambayo nchi yetu iko kwenye demokrasi, na ile demokrasi inadumishwa na raia. Wale wa raia ambao wanasumbuliwa na hiyo Mbonerakure, ijulikane Mbonerakure, bwana journaliste, ni wanajeshi wa Burundi, ni gouvernement ya Burundi ambayo imeingia kwa nchi yetu ya Kongo.
Serikali ya Burundi inakanusha.
Mapicha ya gouvernement ya Burundi tunayo, na drapeau ya Burundi jinsi imepandishwa Masango tunayo mpicha za kuhakikisha kama wanajeshi wa Burundi wako katika nchi yetu. Na hao wanajeshi wa Burundi walisema wameingia kwenye Kongo, ndiyo wamewafuata waasi wao ambao wanaitwa Red Tabara. Hiyo Red Tabara ni Watusi wa Burundi ambao wameasi gouvernement ya Ndayishimiye, president wa Burundi.
Semadari huyu aendelea.
Tunaona ya kwamba wanabunge hatuna, maana raia wanaendelea kusumbuka katika Assemblée Nationale. Bwana journaliste, kuna kipengele ambacho kinasema mwanabunge hawezi kuendelea kusiéger na wakati électorat yake, base électorale yake inasumbuka, kuna vita, kuna mambo ambayo hayaendelei, lakini wanabunge wetu wananyamaza kimya comme rien n'était.
Hata hivyo, Semadari ameweka nukta.
Tuko leo na wanajeshi wa opinion internationale ambao wanasemekana ni MONUSCO ambao wako ndani UNHCR, lakini tango vita viripotiwe Masango, hakuna MONUSCO ambayo ameweza kwenda kule ili afanye protection, na wakati walikuwa kama mission yao ni protection des civils et accompagner gouvernement pour la processus de la paix. Mais sasa bwana journaliste, ti leo MONUSCO haiendaka Masango juu ya kuprotéger raia, na ndio maana hatuoni mafaa ya ile MONUSCO. Hata leo wanaweza kunja virago, kwa sababu sisi raia tunatamani sasa kusimama na kutangaza vita ya raia, la guerre civile, bwana journaliste.
Taarifa tulizonazo husema miongoni mwa ngombe 200 zilizoporwa na Imbonerakure, 25 zimerudishwa, ngombe zingine 70 zinadhibitiwa na kanali mmoja wa wahasi wa Ngumino anayeitwa Rufora apatikanaye katika kijiji hicho cha Kitoga wanakotaka kuweka ngome yao kubwa. Ngombe zingine zote zilizosalia zinazohesabiwa kuwa 105 Imbonerakure wakajipatia burudani ya meno. Kutoka Mashuba, misitu ya Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.